Sasa Uislamu haukuja Uislamu kama Uislamu tu, bali umekuja na pia hoja na dalili na ishara mbalimbali za kumshibisha mwanadamu kiakili ya kwamba hii ndiyo dini ambayo watu wote wanapaswa waikumbatie na waifuate. Sahaba huyu anaambiwa na mbedui ya kwamba inni la u'minu billah, hakika yangu mimi siamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wewe ungelifanyaje kama asiyekuwa Muislamu amekuja na habari? Yesu ungelimpiga mguu chini tu ukamkanyaga uso, ama ni vipi? La, hapana. Ali akatabasamu. Na Kiuislamu unafunza hekima na busara na umakini na upole na utulivu, sio jazba. Akamwambia, je, una muda wa kutembea nami? Tutembee tu. Akamwambia sawa, nitakuruhusu kwa hilo. Basi Ali anatembea radhiallahu anhu na mtu ambaye kwamba haamini kuwa Mungu yupo, ndio dini yake hiyo basi, na wapo mpaka leo kama namna nilivyowaambia hapo awali. Basi anatembea naye, wakaona alama za nyayo. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamwambia, tizama, bila shaka hizi alama ni za miguu ya punda. Yule akamwambia hapana, Ali, hapo hujapata bana, hizi ni alama za miguu ya ng'ombe mwitu. Sasa pakawa na ushindani hapo. Ali anamwambia hizi ni alama za punda, anamwambia hapana, hizi ni alama za kwato za ng'ombe mwitu. Sasa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu amejimakini na hoja yake kwamba hizi ni alama za nyayo za punda, na yule mbedui asiamini Mungu pia naye vile vile amejimakini ya kwamba hizi ni alama za nyayo za ng'ombe mwitu. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamuuliza, ni kipi kilichokufanya wewe usivuke ukaja kwangu, usiteteleke, usibabaike, ubakie na msimamo wako ya kwamba hizi ni nyayo za miguu ya ng'ombe mwitu? Bedui huyu akazieleza zile dalili na zile ishara namna gani nyayo za ng'ombe mwitu zilivyo. Ali bin Abi Talib akamwambia, wa hakadha inni u'minu billah, basi vivyo hivyo ndivyo mimi namwamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu ndiye anayetoa jua kulitoa mashariki na kulipeleka magharibi, ndiye anayeubadili usiku na kuleta mchana, ndiye anayeteremsha mvua kutoka mbinguni. Nazo hizi ni ishara ambazo zimenifanya mimi kumwamini Mwenyezi Mungu yupo, na Uislamu huu ndio dini.